Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Leo kuna mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, Simba Sport Club wakicheza na Wydad Athletic. Simba ndo mwenyeji kwenye mchezo wa leo. Niko na shabiki wa Simba. Kwanza hali yako ikoje kwenye mchezo wa leo? Unategemea nini hasa?
Mategemeo yangu ni mazuri. Ni mazuri sana na uhakika wa jamaa kuwapiga goli tatu bila wasiwasi aina yoyote.
Kwa nini unasema goli tatu? Shamaliza mechi nini?
Bila kumaliza mechi na uhakika ni kama alivyosema Yanga kwamba hawa jamaa ni wazee, mpira uwe tunawafunga, matokeo yake tunawafunga.
Walikuwa wanaambia nyewe wazee. I see. Kwa hiyo walikuwa wanachukulia poa sana.
Ni poa, wakati sisi ni watu ambao tunajua kuna Inonga, kuna nani huku kuangalia mtoto mdogo Kabaleke, watu kule, basi ndio hivyo.
Lakini Wydad sio Yanga sasa, Wydad hao mabingwa wa Afrika.
Tunajua vizuri jamaa wale kutoka mchezo wao, tunafahamu vizuri wale jamaa wale ukiangalia mpira wao. Kwa hivyo sisi wale hakitutishi kitu chochote. Tuna uwezo wa kumiliki mpira na tuna uwezo nyumbani tukapiga goli tatu zilizokuambia. Na uhakika Muislamu nakwambia leo hii uwanja wa Mkapa tumwagia hapa na uhakika leo tunashinda goli tatu.
Watanzania wanasema nyewe kama mliwashinda Raja hamwezi kutoka kwa brother zao Wydad sasa.
Wydad wale ukiwaangalia sana Wydad wao wanaposema Yanga waseme wao maneno mengi, lakini Wydad mimi nacheza leo, siongee na bali ya Wydad sijui nani, mimi nachongea cha leo kwamba leo ninashinda.
Nyama mapema sana.
Yani kipindi cha kwanza dakika 15 tatu tunaonyesha watu goli moja.
Bwana wewe. Dakika 15 mbona mapema hivi?
Tell you. Kweli.
Nani na nani sasa golini?
Golini.
Yaani anakipiga goli leo nani na nani?
Golini kutokana na sijasoma sentence yangu ya kawaida kwenye nani, lakini kuambia tu kakolaje golini.
Golini. Kosekana kwa Aishi Manula akupe wasiwasi labda?
Manula yule akika golini ndio naye kana naye, lakini Manula ni golikipa mzuri wa kimataifa, lakini sentemu wapenzi wa Simba waga peno, yani anawazingua wana Simba. Inawezekana ukapigwa mpira ule, mpira unapigwa hapa anafuata hivyo, baadaye anasema Manula mechi kauza. Sio kauza, inawezekana ikawa bahati mbaya au ikawa ndo jamaa wale ndo Mungu akawapangia kwamba leo nyinyi mnashinda nyie, lakini sikufichi. Mimi napenda Manula asikae golini kwa siku ya leo.
Unapenda Manula asikae golini?
Siku ya leo.
Lakini ndo kipa namba 1 huyo, kipa mkubwa mzoefu.
Tatizo hata rais anaweza kawa namba moja lakini akawa sio mzuri.
Kipa mzoefu lakini amecheza mechi nyingi.
Sawa, akacheza mechi nyingi sawa. Manula ni ndugu yetu, tunampenda. Kinachokuomba kwa heshima kocha kama kocha hamweke benchi la ufundi, endapo yule akiumia aingie.
Kwa leo dakika kolanya leo.
Nataka hivyo.
Sasa baada umesema kwamba mapema sana dakika 15 utakuwa ushamaliza mechi.
Na uhakika 15 tutashinda bao.
Ikitokea hujafanya hivyo leo?
Nasema na sio kufanya, na uhakika. Siku ile nimekuja nikamwambia wana Yanga, nyinyi mnafungwa goli hizi 2 bila na mengine tutakoseni. Tuweke 50,000 50. Mimi nikasema hela sina. Tukafika pale nikasema bana mimi tukafika Masai Bar pale, sikuwa na hela kusema kweli. Kulikuwa na gari yetu pale ndogo, nikamwambia kama vipi basi njoo kwenye gari tukupe funguo ukae nayo, hataki. Huku na huku mimi nilichokifanya nikamwambia bana mimi sina, katoka jamaa tumosha magari. Mjomba chukua 10,000 nakupa mimi. Tukampa jamaa 10,000 na akatoa 10,000 20,000. Cha kutoa 10,000 tu ile pale na 20 goli. Kukaa tu goli.
Mapema.
Mapema. Kwa hivyo sisi hatushangai. Sisi wanatuambia wazee mpira tujui, lakini tuna uhakika Simba Sports Club ya Mo. Sawa? Sio Yanga, Simba.
Simba nyie wababe wakubwa.
Wababe. Kwa kweli tuna uwanja wa mazoezi Mo Arena, Bunju.
Nyie hata.
Yanga wana uwanja?
Bwana wewe.
Hawana uwanja.
Kwa hiyo leo
Magufuli katoka viwanja, lakini cha kushangaza Yanga wanakodi viwanja. Sisi uwanja tunao Mo Arena, wa Mo ni wa kwetu Simba Sports, lakini Mo Arena tunafanya mazoezi, uwanja mzuri. Je, Yanga uwanja wanao?
kitu bwana.
Ukienda Kigamboni eneo tu, lakini yani pitching zile zinaonyesha kwamba garden hii hapa garden, lakini Yanga hawana uwanja wa mazoezi.
Wanakaunda pale.
Leo kwa wasibu wa chuo mazoezi. Leo sio kwa Kigamboni, leo sio kwa wapi, leo sio na Kagesti. Sisi hatuko hivyo.
Mechi ya leo sasa, leo hujaweka chochote kile, kama mechi ile ulikuwa umeweka 50,000 50 ukapata leo ucheze kamari.
Chezi kamari leo. Ila na uhakika nashinda.
Sasa ucheze kama hivyo inataka na watu wanaanza kusema sasa kama vile hujiamini, mbona mechi ya kwanza
Najiamini kwamba leo ninashinda.
lakini ucheze kamari leo.
Mimi Muislamu. Kama ilikuwa kamari ile pale leo sichezi kamari. Na uhakika nashinda goli tatu.
Siku ulikuwa unacheza
Ndani ya uwanja huu. Ile ilikuwa sio kamari. Bali yule alikuwa anataka ubishane mimi na yeye tuweke dau. Ndio kamari yenyewe ndio hiyo, lakini nikaweka dau.
Kesho mtani wako anacheza vipi?
Yanga anacheza Jumapili kesho, anacheza na jamaa.
Rivers United, yeah.
Shirikishi. Wale jamaa sikufichi. Kwa siku ya kesho Jumapili Yanga Yaani kwa kweli Yanga ana kazi ngumu.
Kwa nini?
Ile timu naijua. Yanga asipoangalia kesho anapigwa.
Hauna mambo ya uzalendo wewe kabisa.
Sina uzalendo kusema zaidi na wewe, Yanga kesho atapigwa na ile timu.
Ngapi sasa?
Ile kusema kweli jamaa wanaweza kuwapiga Yanga goli 2-2 au 3-1.
3-1.
Kwa kesho.
Kwa hiyo Yanga shughuli yao unaona nusu finali?
Afiki. Kutokana na nini kwambia hivyo? Unakumbuka Yanga aliingia klabu bingwa, akacheza yeye Nigeria nje ndani, akapigwa goli moja nyumbani, akaenda kule ugenini akapigwa. Ina maana ana ule utofauti au ana ule kwamba yeye ni mwelekeo kwamba kujua kwamba mimi timu yangu ina ubora. Kwamba yani klabu bingwa hakuna mtu mwingine zaidi ya Simba Sports Club. Tushaingia robo. Tumecheza kipindi kile cha nyuma enzi ya Mzee Dewji mwenyewe kabla ya Mohamed, tumeingia na Stella Bijani, tumecheza kombe uwanjani Taifa Shabana Bibi ili hapa enzi hizo uwanja ndio uwanja huo kipindi hicho.
Kipindi hicho.
Tunaingilia uwanjani kwa kuruka hivi, unaingia ndani enzi hizo.
Mlikuwa watata nyinyi.
Kipindi hiko hapa pote kuna miti mingi hapa.
Bana.
Palikuwa kipindi hiko hapa kuna ndege enzi ya mazoezi Mwalimu Nyerere, kipindi kile watoto wake mambo ya kivita vita haya mwaka 76, 75 ngapi? Sisi kidogo ni watu wazima. Kipindi kile ndo ndege iliangukaga pale. Kuna mabati mpaka leo. Lakini baada ya kuja Shabana Bibi ukato, yani kuna sehemu unatoboa hivi unaingia askari kumbe yuko ndani. Huku nje ukitoa hela, nje kuna askari. Ndani kuna askari. Ukifika tu hela unampa. Kwa sisi wadogo tunasoma shule Kibasila hapo. Hata hapa napoongea ndugu zangu hapo nyumbani Toroli, kiko Toroli hapo. Kuna Saidi, kuna Mwalami Liogope, ndugu yangu, baba yangu mzee Liogope yuko mbele za haki. Kuna Halima Liogope yuko pale, shangazi yangu, na wengine pia kina Watende Kingulio, mzee Kingulio kafariki mbele za haki. Haina nakwambia tu kwamba sisi kama sisi wana Simba tunafanya lile jambo la ukweli.
Bana, shukrani sana ndugu yangu.
Okay.